My name is Hafsa Ondieki from Nakuru County, a Muslim leader, and I'm focusing more on women and young girls. Today we had a very good forum of the aspect of peace, and we all know that youth play a major role in peace processes, both in a positive way and a negative way. And religious leaders play also an important role in advocating for peace because they are lucky enough that they have the capacity to actually influence how the believers have the ideas on different aspects. And in this aspect of peace, today we had an opportunity to actually have a forum with our religious leaders, especially from the Muslim community, to speak on aspect of peace. And luckily enough, Nakuru County, we have Alternative Justice System, AJS, that was launched 2 months, almost 2 months ago, because we felt like the community, Islam community, did not have that platform to actually try and find an alternative way of solving conflict rather than pushing all the way to the high courts. Let us have a sit down, that is in accordance of the teachings of our dean, have an alternative justice resolution. And alhamdulillah, we were able to launch it, and it is fully active. And for me, what I can actually urge the religious leaders is that they should be the forefront of advocating for peace, because if we find them that they are not, they are actually doing the opposite thing, us as the community and who are the Islamic community and who are also the believers will actually tend to diverge from the aspect of actually advocating for peace. Youth are very important. And as much as people don't see it, they have an important role to play in this community and in the aspect of peace. So my message to the youth is that, especially to the Muslim community, hakujaharibika jambo, we still have a lot to work on. Let us be champion for peace, because peace is growth, and growth is development. So thank you so much. Masalam.
Kwa majina naitwa Hafsa Ahmad, mlinganiaji ama mwalimu wa watoto wa kike katika mashule za secondary school. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupea taufiki ya kukutana siku ya leo na kujadiliana yale ambayo ni muhimu sana katika maisha yetu. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu anasema Bismillahirrahmanirrahim, wataawanu alal birri wattaqwa, na saidianeni katika wema na uchamungu, wala taawanu bil ithmi wal udwan, wala msisaidiane kwa uovu na uadui. Kwa kuwa yale ambayo yamesemwa siku ya leo imetupa motisha kwamba sisi tutasaidiana walimu wa dini pamoja na serikali katika kuwapa watoto wetu mwelekeo vipi wanafaa kuishi na vipi wanafaa kuamiliana na Mwenyezi Mungu mwenyewe, ambaye Mwenyezi Mungu au watoto wetu ikiwa watafata mwelekeo ya mafunzo ya dini watakuwa ni wenye kusalimika, kwa kuwa watakuwa na mahusiano mema na Mwenyezi Mungu na pia watakuwa na maadili mema. Kwa kuwa ikiwa Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na sisi, basi atatuongoza katika njia zetu. Na ikiwa tutakuwa na wasimamizi ambao wako tayari kusaidia vijana wetu, basi hakutokuwa na upotovu katika nchi hii na Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kuturidhia. Kwa hiyo natoa shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutupa nafasi hii, na shukrani nyingine naleta kwa wale wahusika ambao wamehusika katika kukuja katika mji wetu wa Nakuru na kutuelimisha yale ambayo kwamba tumesikia kutoka kwao, na pia vile vile na wao wamepata kutoka kwetu yale ambayo kwamba walikuwa wanatarajia wataipata. Kwa hiyo tunasema shukran, jazakumullahu khairan.
Shukran.
Jina langu najulikana kama Muna, mama na baba wananiita Maimuna Mwinyi. Mimi ni mkazi wa Nakuru County, Nakuru East, Flamingo Ward. Tumehudhuria leo kikao ambao kwamba imeandaliwa na CIPK kwa masuala ya sisi kuzungumzia masuala ya amani na jukumu letu sisi kama vijana katika katika protest, na tumeweza pia kutoa pendekezo letu na kujizungumzia sisi kama vijana. Kwa siku ya leo tumeweza pia kuzingatia na kuangalia jukumu letu sisi kama vijana ambalo kwamba ni kuhakikisha tunakuwa na dialogue na wale washikadau ambao kwamba wanatengeneza sheria na wanatengeneza ama kutunga sheria hapa nchini Kenya. Pia tumeweza kuangalia jinsi gani tunaweza kujikusanya sisi kama vijana na kuweza kuongelea masuala yetu sisi kama vijana ili tuweze kujenga nchi letu kama vijana.
Sisi kama vijana wa Kiislamu, changamoto letu kubwa sana sana ni utakuta hasa ikitokea masuala ya public participation, unakuta information inakuwa shared a bit late, na ambayo kwamba imekuwa shared a bit late, utakuta pia sisi vijana labda tumeenda kutafuta mapato yetu kule nje, inakuta sasa imetuweka katika njia ambayo kwamba hatuwezi kuhudhuria ile kikao ambayo kwamba inatuhusisha sisi wenyewe kama vijana. Kwa hivyo katika public participation tunaomba wakuwa wanatoa maelezo kwa mapema zaidi na waweze kuhakikisha maelezo yao yanafuatwa kulingana na vile sheria imewekwa ya public participation. Changamoto la pili ni masuala ya vitambulisho. Utakuta vijana wengi, utakuta zaidi ya miaka 3 hawajapata vitambulisho. Wanaenda, wanarudishwa, wanaenda, wanarudishwa, na ikifikia kijana amefikisha umri wa miaka 25 kwenda juu, inakuwa ni vigumu sana ule kijana kupata vitambulisho kama hajapitia ile security team ya kufanyiwa vetting na kuweza kuchunguzwa kwa zaidi kama yeye ni kwa kweli ni kijana ambaye kwamba amezaliwa Nakuru, na inakuwa inampatia ule kijana changamoto sana. So tunaomba kama serikali inaweza kufanya RRI ya kuwezesha vijana wetu wa Kiislamu, haswa wale ambao kwamba wamemaliza shule na wale ambao kwamba wako form 4 na wanajua already washafikisha miaka 18, waweze kupata vitambulisho na wafanye mbinu ambayo kwamba wale ambao kwamba wako above 25 wamefanya kitu inaitwa surveillance, wamejua ni wangapi, waweze kuwafanyia special vetting ili kusudi waweze kushughulikiwa kwa mapema, na itatusaidia sisi kama wakaaji wa Nakuru ku reduce crime, kwa sababu unajua kama kijana hana kitambulisho, nani atamwandika kazi kama hana kitambulisho? Si vijana wote ambao kwamba wanataka kufanya kazi ya mjengo, wengi wanataka kupata kazi decent. Sijasema kazi ya mjengo si decent, lakini kazi more decent ambayo kwamba yeye mwenyewe anaweza jivunia, na mara nyingi hawezi pata kazi kama hana kitambulisho. Kwa hivyo tunaomba wazingatie na waangalie masuala ya vitambulisho hapa Nakuru ili vijana wetu wapate vitambulisho.
Hivi leo kumekuwa ni mkutano wa amani. Je, nyinyi kama vijana mmeeleza kuelimika kivipi leo?
Vile niliposema, tumeweza kujua role yetu kwa amani ni gani, na pia sisi tunapaswa kufanya nini responsibility yetu katika masuala ya amani. Na hiyo inaonyesha sisi wote tuko na role na responsibility ambayo kama tunafaa kufanya. Na natumai tukizidi kuzungumziana tutazidi kukuza amani katika kaunti yetu. Na pia bado tunasisitiza, tunaomba viongozi wetu wa madini waweze kukaa chini na wale viongozi wetu ambao kwamba wako katika political space ili kusudi waweze kuwazungumzia. Ukiangalia saa hizi vijana wengi wamejitokeza kwa umoja, ila changamoto ni wale political leaders na wanakuja kutupatia kutukosanisha na kutuletea vurugu. So tunaomba our religious leaders wajitokeze kwa wakiwa very strong na waweze kuambia wasiwe wakiweza kutukosanisha sisi kama vijana, kwa sababu saa hizi vijana tumeamua sisi tunataka amani.
Cha mwisho, ujumbe wako kwa vijana pia.
Langu la mwisho ni kuomba vijana wajitume na wajaribu kugrab these opportunities ambazo kwamba ziko katika Nakuru County. Wasiogope, one step at a time, and natumai kila kitu itakuwa sawa sawa. Shukran.